Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tunawakaribisha Mara.
Amen. Amen.
Huduma yenu ni njema sana.
Amina.
Sasa kiongozi anatamani aombe nanyi, aongee nanyi.
Amen. Amen.
Sasa karibu sana.
Amen.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe tena.
Amen. Amen.
Msije mkasahau, mimi sasa sio mwenyeji, ni mgeni. Unajua wengine mpaka sasa haijaingia kwenye vichwa kwamba mimi sio mwenyekiti wa Union ya Kaskazini, ninatokea kusini, kwa hivyo sasa na mimi pia ni mgeni.
Haijaingia.
Ila tu pamoja na kuwa mgeni, basi na haki ya kuwashukuru na kuwapongeza kwa huduma mnazofanya.
Amen.
Ninafurahia uimbaji wenu kwa sababu moja, mwalimu yuko. Ya, huwa ninapenda kwaya ambayo haimbi mtindo mmoja. Yaani wakisimama tu unajua kwamba mdundo utakuwa ni huu. Unapobadilisha huo ndio utaalamu.
Amen.
Na kwa hivyo endeleeni hivyo na Mungu awabariki.
Amen.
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 Basi kwa sababu kuna dalili za manyunyu na hatutaki mloane baada ya kazi nzuri, tuseme tu Mungu na watumie kwa kadri anavyopenda yeye.
Amen.
Amen.
Niliwahi kukutana na mama mmoja, bibi kizee wa miaka 80, Mwamerika mweupe. Akaniambia nilianza kuimba nikiwa na miaka 15 na bado ninaimba.
Amen.
Nilimwona pia mama yake mbwana, msikini ni wazungu. Kama sio COVID iliyopita corona, yule mama mpaka katika uzee wake alikuwa bado anakimbia na uimbaji na anaimba. Na lazima ni mtu mzima sana. Na hivyo tuendelee tu kumtumikia Mungu, maana ndivyo tutakavyobarikiwa na Mungu atatuongezea miaka ili tuendelee kumtumikia.
Amen.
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 Tufumbe macho tuombe. Baba na Mungu mwema, inapendeza kuwa na watumishi wako hawa kwaya ya Shamaliwa. Wanafanya wanavyoweza. Wengine wamekuja hata na watoto, wengine wameacha nyumba zao, wengi wameacha nyumba zao, na wengine wameacha shughuli zao zinazowaletea kipato. Sasa Baba, utawalipa nini? Na kusihi watoto wadogo walioko hapa uwalinde afya zao, na wote kwa ujumla waimbaji walinde afya zao, lakini shughuli walizoacha kule za kiuchumi ukazibariki, watakaporudi ukamimine baraka maradufu.
Amen. Amen.
Hata ule muda ambao waliutumia wakiwa kwenye huduma hizi warudishie faida sana, washangae kwamba ulikuwa unawasubiri kwa baraka.
Amen.
Naombea nyumba zao, uwabariki, jaza baraka katika nyumba zao, ikiwa walioacha waume, walioacha watoto, walioacha wake zao, waepushe na magonjwa, na Yesu ukaingie, ukafidie pale ambako wao wamekuwa hawapo. Baba, ninawaombea kwamba kila wanachokuomba, kila mmoja wao ukampatie sawasawa na ukarimu wao. Lakini ombi kubwa la dhati, baada ya huduma zao hizi na baada ya huduma zetu sisi sote, hatimaye Baba, maisha yatakapofika mwisho na hasa Yesu atakaporudi, turuhusu kupata uzima wa milele.